Ikiwa umekaa hapa ni lazima uanze kuhesabu masaa tu kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Vipers kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utachezwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Vipers. Naweza nikasema kwamba kwa upande wa mwalimu Robertinho amechagua machaguo ambayo binafsi yake anaona kwamba yatakwenda kumsaidia kwenye mchezo huo. Nafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba mchezo uliopita waliweza kushinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Henock Inonga Baka. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine ambao wanakwambia kwamba Jumanne ni Jumanne ya wenye nchi, yaani ni Jumanne ya Simba. Kabla hatujakwenda kuangazia moja kwa moja majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Vipers, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Kwa upande wa magolikipa, mwalimu Robertinho amechagua magolikipa ambao anaamini kabisa kwamba wanakwenda kumpatia kile kitu ambacho anakihitaji. Kama kawaida, golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Simba, hapa ninamzungumzia Aishi Manula, amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Beno Kakolanya naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo kwenye upande wa walinzi yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote, lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Wakati huo Gadiel Michael naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara naye kama kawaida anaendelea kuwepo. Wakati huo kwenye eneo la walinzi Mohamed Ouattara ameorodheshwa kwenye orodha. Wakati huo Joash Onyango naye pia yupo. Beki kisiki huyu Henock Inonga Baka naye pia ameorodheshwa pamoja na Kennedy Juma. Hapo ni kwa upande wa walinzi ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Ismail Sawadogo ambaye hajawa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba tangu ametua. Hata akipata nafasi mara nyingi amekuwa aonyeshe kile ambacho mashabiki wanakitarajia kwa upande wake, na hivyo sasa imekuwa ni ngumu kwa upande wake kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Sadio Kanouté naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Mzamiru Yasin naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo Erasto Edward Nyoni naye pia yupo kama kawaida. Lakini pia naona jina la Kratos Chota Chama naye pia ameorodheshwa. Wakati huo Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye orodha. Lakini kwenye mechi ya hapo kesho mawinga ni wachache. Yupo Pape Ousmane Sakho ambaye tunafahamu pia amekuwa na ubora wa hali ya juu ndani ya klabu ya Simba, lakini pia Moses Phiri naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo washambuliaji yupo John Raphael Bocco, lakini pia yupo Jean Baleke ambaye tunafahamu pia amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo Habibu Kyombo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Na hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Simba ambao mwalimu Robertinho ameweza kuwaorodhesha. Kwa upande wako, majina nimeweza kuyataja hapo, unaiona vipi kwa upande wa klabu ya Simba? Unaona watakwenda kuwafunga kikatili Vipers ama Simba itateseka kwenye mechi hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.